Nihakikishie kuwa utanifanyia kitu chochote kibaya.
Eti. Kwa nini nikufanye kitu kibaya? Wewe mimi ndio ndugu yangu. Wewe mimi ndio rafiki yangu. Na labda tu nikwambie kitu ambacho labda wewe ulikuwa ukifahamu. Wakati wazazi wetu wanakufa, waliniambia kwamba nijitahidi kuhakikisha unaishi katika maisha ya furaha na amani. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo mimi navihitaji kukufanyia wewe ni kutaka kuona unapata furaha, na sihitaji kuona ukimwaga chozi hata dakika moja. Kwa nini leo? Ama kwa nini leo nitengeneze mazingira ya wewe kuweza kuumia? Siwezi zungumza chochote. Mimi ndio kaka yako, mimi ndio ndugu yako. Hakuna mtu mwingine yote ambaye unaweza ukampelekea matatizo yako akaweza kukutatulia. Hakuna. Mimi nikishindwa ujue dunia nzima imeshindwa.
Kaka,
Sikia nikwambie, hebu kuwa na amani. Niambie unachotaka kuniambia. Usiogope. Mimi ndio kaka yako, mimi ndio ndugu yako. Usiponiambia mimi unahisi utamwambia nani? Na labda tu nikwambie jambo moja. Usiponiambia mimi, hakuna mtu ambaye anaweza akahisi maumivu yako hata siku moja. Kwa kuwa na amani, kuwa huru. Niambie kitu gani kinachokuumiza ndugu yangu.
Kaka, naomba unisamehe.
Feti, una mimba umeipata wapi? Nani kakupa? Feti, nikwambie kitu. Labda tu nikwambie kitu kimoja ambacho wewe ukijui. Eh? Feti, unasahau maisha ambayo sisi tunaishi. Maisha yetu ni magumu, kaka yako nahangaika na ili tenga kila siku. Jua la kwangu, mvua ya kwangu, nahangaika mimi kutafuta riziki ndani ya nyumba. Mdogo wangu uishi basi katika maisha ambayo unaweza ukawa na furaha. Unaweza ukajilinganisha basi na wasichana wengine. Feti, unaletea ujauzito. Wewe umelogwa. Unakosa nini? Tuna kipato kidogo mdogo wangu, lakini najitahidi. Mdogo wangu amenifuata kaka, mimi nahitaji basi kwenda kutoboa pua. Najitahidi basi kwa masonala, mdogo wangu nahangaika. Uende basi na wewe mrembo. Feti, umelogwa wewe. Feti, umenivua nguo. Umenivua nguo, nahitaji kujua hiyo mimba ni ya nani. Feti, vinginevyo nitakuua. Labda tu nikwambie ukweli. Kwa hili tutagombana kweli.
Kinyama anti. Ila mbona msimamo wangu kwako mgumu ndio mama kunifanya kitendo kama hiki? Sikuwahi kufikiria kama utakuja kunifanyia hivi hata siku moja. Inaniuma.
Sikiliza Feti, ungepumzika kwanza, alafu nikuelezee jinsi gani ilivyokuwa, lakini sivyo hivyo ambavyo unavyonilaumu mimi.
Inaniuma sana. Inaniuma. Sikuwahi kufikiria au kwa kabisa akilini mwangu.
Sikia Feti, ungepumzika kwanza, alafu ningekuelezea jinsi gani ilivyokuwa, lakini sivyo hivyo ambavyo unavyonilaumu.
Unataka kuzungumza nini kuanzia sasa hivi nikuelewe? Unataka kuongea nini? Siwezi kukuelewa kamwe. Hata kitendo ambacho ulichonifanyia lazima nimfikishie kakaangu hizi taarifa.
Hebu sikia.
Unataka kuongea nini? Unataka kuzungumza nini ili nikuelewe? Unaona hichi kitendo ulichonifanyia ni cha haki? Na inadhihirisha kuwa wewe ndio ulikuja kunitaka nyumbani kwetu.
Hapana, sio mimi kweli, tena mimi sijafanya hivyo.
Aha. Kumbe. Na ndio maana kila siku kijana alikuwa akinifuata akiniambia upuuzi.
Chicha. Chicha chicha chicha. Chicha mahaba. Legeze mumeo. Wakula chicha. Chicha mahaba. Mumeo rudi mapema. Yeye chicha mahaba. Chicha mahaba. Chicha chicha.
Chicha.
Wakula chicha.
Chicha gani?
Mama huyu chicha mahaba.
Wasi mchicha gani?
Chicha bwana tu mamangu.
Tembele hamna.
Tembele mama limeniishia.
Maboga.
Mboga na hapa na chainizi pamoja na chicha.
Ah, basi nipe hivyo hivyo basi. Watu mjini mboga zile hamna tembea tembea mboga hamna.
Mama mboga sasa hivi imekuwa adimu mamangu wewe hatari.
Alimu wapi chukua mboga baba, acha ubaili.
Ngapi unachukua ngapi?
Mbili hiyo, mbili hizo mbili hizo mbili.
Haya. Sasa mboga zimekuwa adimu mamangu. Zimekuwa adimu.
Ah, bwana taenda baba.
Haya, asante mamangu.
Ah, kesho tena tujaliwe.
Mama huyu mchicha siri yake huyo. Baba atarudi mapema nyumbani baba.
Na ukipikia babako wale. Kama huo sio kwa huo. Tafuta kunjia hii.
Hatari mama.
Poa.
Asante mama.
Ah, kwa heri.
Haya.
Haya.
Wekula chicha. Chicha chicha. Chicha mama. Kula chicha.
Mapunda.
Kula mchicha na mimi.
Vipi bro?
Kuna mchicha lakini.
Kwa nini? Eh?
Sasa unataka nini? Spinach?
Angekuja dada yako geto yani, angenipikia vizuri kabisa yani. Ila wewe mwenyewe tu Mapunda unanibania. Eh?
Ah.
Wakati mimi nakwambia kabisa Mapunda, nipe dada yako nimuoe. Dada yako ungenipa ningemuoa mimi. Yaani hizi kazi usingefanya kabisa yani. Ungerelax tu yani, umekaa tu hivi unakula upepo tu.
Kwa unataka dada yangu uongo?
Kwani kuna ubaya?
Nataka umuoe.
Kabisa, jambo la heri hilo, eh?
Ndio maana zao biashara yangu yani, au sio? Wewe umesikia yule dadangu mimi ana shida yule? Au ana tatizo pale anapokaa? Ameshakuja kukuomba hata shilingi 100 wewe. Biashara hii unaidharau, ndio maana wewe unamtamani dadangu anavaa anapendeza, unamtamani kwa sababu ya biashara yangu hii. Alafu unasema umuoe wewe una uume wa kuoa wewe. Eh? Wewe una kitu gani cha kumuoa dadangu? Una nini wewe? Eh? Tena labda tu nikwambie kitu kimoja. Unapoiona hii sura hii, sitaki uniletee hizo habari zako. Dadangu hana shida kuolewa. Usichezee nyeti zangu mwanangu, tutakuja tutakorofishana.
Bado mwana mkali lakini.
Nakwambia usiniletee wewe unamjua.
Basi wewe. Unamjua? Wewe unamtaka dadangu unajua wewe una nini wewe? Mwanaume utakuwa wewe. Mwanaume teke moja tu unaruka. Babu mkubwa wewe. Wewe mwanaume wewe, mwanaume wewe, mwanaume wa daa kabisa, unata nguvu wewe mbwa. Kula mchicha. Urudie tena siku nyingine. Kula mchicha. Chicha maaba. Chicha tembele. Kula mchicha. Umerudi mapema nyumbani. Chicha mchicha. Chicha maaba. Chicha mchicha. Chicha maaba. Kula mchicha. Nionyeshe na chumaje mchicha tembele. Chicha tembele. Chicha chicha. Chicha maaba. Kula mchicha. Upate nguvu. Njoo, njoo, njoo. Njoo shemeji, njoo. Shemeji njoo. Njoo shemeji yangu eh? Shemeji huyo. Pia tulikuwa tunakimbia, unakimbia mimi wewe. Unakimbia, unanitazama kwa biashara yangu hapo unaitwa mtaka dada yangu wewe. Unamtaka dada yangu wewe. Unanidharau kwa sababu ya nani? Unaidharau biashara yangu. Unamtaka dada yangu wewe. Tena, iwe mwanzo na mwisho. Iwe mwanzo na mwisho mwanangu, nitakuzingua. Nitakuzingua, sipendi dharau, unanielewa? Unamtaka dada yangu, unamjua wewe? Unamjua? Hapo unaleta dharau. Unaleta dharau na biashara yangu. Mimi nuksi. Usinichukulie hivyo, usinichukulie poa kabisa yani. Wewe unamtaka dada yangu, unamtaka dada yangu mama kabisa. Umepigwa kidogo tu na hema hema na kama nini? Oya. Oya.
Ila fresh Mapunda. Fresh wewe umenipiga baridi.
Ndio. Baridi.
Baridi wewe umenipiga hivi.
Eh.
Ila fresh baridi. Ila mimi nakupa mwezi mmoja tu. Sasa mimi namkamata na namtia mimba vile vile.
Unasemaje wewe?
Ndio nakwambia hivyo.
Unasemaje? Unasemaje wewe? Mtimba nani wewe? Wewe mwenyewe unatafuta bwana kukutia mimba mbwa wewe. Mtie mimba dadangu wewe kwanza. Una nguvu za kiume wewe. Mtie mimba dadangu mimi. Kula mchicha. Mchicha mchicha. Sasa madamu ameamua kunivua nguo na mimi nitamvua nguo. Ngoja nikuonyeshe. Sikia. Nahitaji unipate. Unipeleke. Nitajua mbivu na mbichi. Nitakachokifanya nitapiga, nitaua. Twende. Twende. Pumbavu. Unagagaa ovyo. Pumbavu wewe. Niletee pumbavu. Kimbia pumbavu wewe. Nionyeshe yuko wapi? Anakaa wapi? Anakaa wapi? Anakaa wapi? Au wapi? Anakaa wapi? Wapi? Oya, oya. Wewe dada, naomba niambie yuko wapi? Naomba niambie yuko wapi? Namtafuta huyu kijana wa hapa. Natafuta huyu kurusumu shangazi dada huyu. Anti, yuko wapi? Ameenda wapi?
Huyu kaka hayupo, ametoka.
Sasa akija mwambie Mapunda alikuja, anakutafuta. Kitu alichokifanya sio kizuri. Ameingia pabaya. Amejenga ukumbi wa disco monchwari.
Akitegemea kwamba maiti zitainuka na kuweza kucheza singeli. Mwambie Fatuma Kurusumu kwamba namtafuta kabla jua halijakuchwa aje nyumbani kwangu, vinginevyo nazaa naye mchana kweupe. Mwambie anamhitaji nyumbani kwangu. Akikiuka hili unachopata tabia cha kufanya. Twende. Tembea. Mbavu mkubwa wewe. Mtoto na kiranga sana wewe. Mbavu. Unacheza kile kama kwa nini mbavu wewe?
Nini? Kuna nini? Sikiza sasa. Kipindi mimi nimekaa pale kona pale, nimemwona Mkango yuko na Feti. Ndio, wakiwa wanakuja geto kwako. Sasa mbaya zaidi nikamwona Mkango ameshika bonge la upanga. Nikasema itaisha kwa so. Nikaona nime cross moja moja pap nije kukuchukua wewe. Ushaona? Sasa sikiliza ndugu yangu. Isha kwa so. Na kama isha kwa so, ninachokushauri cha msingi ni bora uondoke uende kijijini.
Ah. Rafiki yangu unanitania. Yaani nitoke hapa mjini nirudi tena kijijini kwa sababu gani? Eh?
Mimi sababu ya kuambia ni kwamba nini? Ukweli tayari ushafahamika. Na hata kama ukiendelea kukaa hapa tayari Mkango kashajua hilo jambo. Basi. Unajua hili swala Mkango hawezi kuelewa hata kidogo, hata mwambie nini hakuelewi. Unajua kwa sababu gani? Sababu hata ningekuwa mimi, umeona, ama mtu mwingine hawezi kuelewa. Nani utamwambia ukweli akakuelewa? Kwa sababu kama Feti kaamka asubuhi kajikuta amefungua ndani hana. Na yuko chumbani kwako. Hivi unafikiria wapi ambapo utasema ukweli na mtu akuelewe? Ama ni kituo gani ama ni mahakama gani ambayo utaieleza kwamba ukweli ni huu? Kubaliana na hilo jambo lako. Mimi cha msingi ninachokushauri wewe ni ndugu yangu. Tena ni ndugu yangu sana. Na ndio maana nikachepuka fasta kukuchomoa ili kuepusha na hilo jambo. Cha msingi ndugu yangu bora uende.
Sikiliza Konde. Nisikilize. Mimi jambo hili lazima nimueleze ukweli. Akaye ajue kwamba mimi sihusiki na hili swala. Unaona nadhani?
Sasa sikiliza. Kama unaona ushauri wangu mimi ni wa kipumbavu, ni wa kijinga, hauna akili, sawa, nenda. Lakini tena kutokea ndugu yangu, unajua mimi nakupenda sana wewe ndugu yangu. Mimi nakushauri ili uepushe hili somo, nenda kijijini kwenu, hutaki. Sawa.
Sasa mbona unakimbia? Sogea kwanza. Njoo. Kwani Yesu una matatizo gani? Pole sana.
Hamna chochote kile nilichokifanya.
Hauna chochote unachokifanya. Hivi unakumbuka kitu gani nilichokwambia kuhusu yule binti? Ansi, njoo kwanza mara moja. Hivi yule binti anatoka huku unamjua vizuri wewe? Unamjua vizuri? Au unafanya tu ili mradi utimize ulijali wako? Sasa sikiliza nikwambie, yule binti ni ndugu yake na yule muuza mboga mboga. Unalijua wewe timbwili la yule kaka? Unalijua au unapenda tu kutafuta matatizo?
Ansi ndugu yangu, nakuonea huruma sana. Yaani nakuonea huruma yule kwa yule mwanamke. Yaani umejikanyaga. Sasa basi, kaka yake amekuja leo hii, amesema kabla jua halijazama wewe ushafika kwako. Sawa.
Mimi labda tu nikwambie kitu kimoja. Wewe hujui, huwezi kuhisi maumivu ambayo mimi nayapata. Huu ni udhalilishaji. Yule katudhalilisha, ameamua tu kutuvua nguo. Eh? Laiti kama ungelikuwa unajua kwamba wazazi wetu waliniweka mimi chini wakaniambia kitu gani kuhusiana na wewe, usingechukulia poa poa. Eti leo muuni tu anakuja, yani ghafla ghafla anakuja eti mimi siwezi kuelewa, siwezi. Mimi sioni shida kuweza kumuua mtu, yaani kupiga mtu mimi kuua. We, rahisi hiyo. Hiyo. Ni rahisi. Kula, kula. Endelea kula. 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 Mimi ila roho inaniuma.
Brother Mkuni, mimi nimekuja kukueleza ukweli. Yaani ukae ufahamu kuwa mimi sihusiki kabisa na hili swala. Yaani kabisa sihusiki kabisa. Unaponifikiria ni tofauti kabisa na mimi. Kabisa brother, kweli.
Wewe hauhusiki wala haufahamu chochote. Eh? Kwa sisi ni wajinga ambao tumekaa hapa tunajua kabisa ukweli ni huu. Kitu gani ambacho kimetokea wewe unatuongopea sisi, si ndio?
Kiukweli kabisa mimi ninachofahamu tu kwamba mimi nilimuokota tu, lakini sijui nini ambacho kilichokuwa kimempata.
Wewe husiki na chochote.
Ni kweli kabisa, mimi sihusiki na chochote kile.
Wala hujui chochote wewe. Eh? Ufahamu chochote wala hujui chochote.
Ukweli ndio huo, lakini mimi sifahamu chochote.
Kwa hiyo ufahamu chochote. Kwa hiyo ufahamu chochote. Niache! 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 Kwa
Chochote ndio? Wewe chochote ndio eh? Sikia. Umeingia choo cha watoto, umekutana na maospoti mwanangu. Njoo. Njoo. Habari yako? Nadhani unafahamu kitu gani ambacho kinaendelea kwa sasa. Huyu bwana unajua kabisa hajaonekana kama siku tatu. Na nina uhakika utakuwa unafahamu nini ambacho kinachoendelea. Kwa mimi hapa nimekuja kwa swala moja. Sijui kama unanielewa lakini. Na endapo labda nikaja nikasikia ili swala limetoka kwa mtu mwingine wa aina yoyote. We mama, haki ya Mungu nakwambia nitakufinya, nitatoa hayo macho yako. Mungu mmoja anakuapia. Sijui kama unanielewa lakini.
Nakuelewa kakaangu, mimi siwezi kuongea chochote.
Unaniahidi? Unaniahidi?
Ndio kakaangu, haki ya Mungu na siwezi kusema
Na nikisikia kwa mtu mwingine?
kitu chochote, mimi siwezi kuongea kakaangu.
Mimi na wewe tumekubaliana hivi. Mimi na wewe tumekubaliana. Nikisikia Mungu mwenyewe ndo anayejua. Sasa ninachokihitaji uniweze kuniambia ukweli. Kitu gani kilikupelekea mpaka ukaamua kufanya tukio ambalo umekwenda kulifanya? Zungumza kweli, zungumza.
Brother, mimi nakwambia ukweli tu kwamba
Nakusikia.
mimi kwa siku natoka kwenye mizunguko yangu nikakuta kuna kundi la watu ambao limesimama na kama linaangalia kitu hivi.
Una dalili za kuniongopea. Una dalili za kuniongopea. Mimi niliambiwa kila kitu, labda tu nikwambie ukweli. Sawa, ninaufahamu ukweli. Nataka tu nihakikishe. Kama hutaki kuniambia, mimi nakwambia kweli, hutotoka. Sio, unanielewa? Piga miti kwa mimi, unanielewa wewe? Unanielewa? Nakwambia kimya kimya. Kimya kimya. Usilie kwa sauti. Unanielewa? Kaa sauti, niambie ukweli. Kwa nini umefanya kitu kama hicho?
Mimi sijafanya, lakini mimi nimemsaidia tu, niliuokota nikapaa msaada kupaka tu nyumbani kwangu.
Mimi ndio umemsaidia, si ndio? Eh? Kumbaka ndio umemsaidia. Watu wanachukuliaje? Watu wanatuzunguka mpaka mtu anapata ujauzito, watu wanachukuliaje?
Mimi sikumbaka brother, kweli Mungu tena.
Oya. Unajua unavyoendelea kuniongopea hata jua la kesho unaweza usilione. Wewe usione mimi nauza mchicha, mimi natembeza mchicha, mambo mimi mapya. Mimi kwa dada yangu nabadilika na kuwa mbogo. Unanielewa? Nataka uniambie ukweli.
Muulize.
Feti. Asuka.
Kondo, nisikilize nikwambie. Kama umekuja na habari za Hans, naomba uondoke. Sitaki kusikia kabisa jina lake.
Niko tofauti sana na siku zote. Kiukweli ni kwamba natambua kwamba ukweli wote unaujua. Naomba uniambie Hansi kwa.
Kondo, unanichekesha sana. Unaniuliza mimi Hans yuko wapi? Mimi ndugu yake? Mimi nalala naye? Mimi na mahusiano naye? Sina mahusiano naye. Umeelewa vizuri. Labda nikuulize wewe, Hans yuko wapi?
Sikiliza. Feti, naomba unielewe. Usizoeze chepele chepele zangu ambazo nazokuwa naongea mtaani ukazana niko vile vile. Hapana. Leo nimekuja kivingine kabisa, niko tofauti na ambavyo unavyonielewa. Please, naomba nikuulize tena swali kwa mara nyingine. Hansi iko wapi?
Mimi ndugu yake? Au mimi nina mahusiano naye mpaka niulize Hans yuko wapi? Sifahamu.
Feti. Hansi mara ya mwisho mimi nimezungumza naye, amenieleza kwamba anakuja kwenu. Na hii ni siku ya tatu. Sasa ninapokuuliza wewe alafu unaniambia kwamba Hansi hujui alipo, hivi mimi nitambue nini yani, eh? Naomba uniambie Hansi iko wapi?
Kondo, sina maongezi mengi kama nilivyokuambia. Sijui Hans yuko wapi. Sasa unanikoromea ili iweje? Sijui na wala sifahamu.
Sikiliza, mimi sikukoromei, ila cha msingi ninachokuuliza kwamba ni cha muhimu sana katika maisha. Alafu kaka yako sijione kwamba yeye ni legendary hapa mtaani na sijione mkongwe. Ushaniona? Na wewe uzuri wako huu usifanye kwamba watu wanazidi kupotea pasipo kufahamika. Cha msingi naomba uniambie Hansi kaja kwenu? Umeshaona? Kwa sababu mimi nimezungumza naye akanieleza bana, mimi nenda kina Feti, kaka yake kaniitisha. Alipokuja kwenu mpaka leo hajarudi. Sasa unataka mimi nimuulize nani kama sio wewe? Hebu nipe majibu ambayo ni ya uhakika basi. Mimi usifanye kama mtoto mdogo bana.
Kondo, kama nilivyokuambia, sifahamu chochote. Alafu haya mambo naomba uachane nayo.
Niachane nayo. Feti. Yaani hiyo jambo mnalofanya, msifanye mimi nitapoa. Mimi sipoi. Umeshanielewa? Sipoi kabisa. Sasa hili jambo mmeanzisha, la nitalifuatilia tajua, lakini kaja kwenu na kama mtafanyia jambo lolote lile.
Unajua wewe babu, mimi sijawahi kuharibu kazi, au sio? Wewe mwenyewe umeona mchongo nilivyokutengenezea. Sasa hapa sio bakia wewe nimalizie mtu yangu fresh ili tufanye kazi nyingine.
Oya, sikia. Yaani ile ambayo nimekupa ni vile vipande, yani nusu vipande ile ambayo nimekupa, au sio babu? Ile ndio hela yako, afu tumeshamalizana.
Unasemaje?
Nimeshakuelekeza, afu mimi sirudiaji tena hata siku moja. Yaani ile ambayo mimi nimekupa, yani tumeshamalizana babu.
Au sio?
Kwa sababu ule mzoga ule ndani nimekuja nimeutoa mimi. Ushanielewa sio?
Sikia mwanangu. Usinichukulie mimi maji baridi. Afu vile vile mimi naweza nikakubeba wewe nikakupeleka popote pale. Nisoma? Usinichukulie mimi maji baridi. Wewe mzigo unatoa. Unaelewa? Mzigo unatoa. Kwa
Unajua hizo kauli zako za kishujaa unazoziongea hizo ni yangu babu. Unaelewa sio?
hiyo unasemaje sasa? Eh?
Vyovyote unavyotaka wewe ndo.
Ndio.
Oa, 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 oa.
Unafeli mwanangu. Unafeli unajua. Sikia. Wewe kama ile kazi ilikuwa unaiweza, kama wewe ndako ungeenda kuifanya mwenyewe. Unisoma. Usinichukulie kama vile, au sio bwana? Mimi mwenyewe sio mtu mzuri vile vile, umenielewa?
Tushamalizana.
Waje.
Oa, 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 unafeli unajua.
Oh, sikia.
Unafeli, unanikaba mwanangu katika zoni yangu hiyo, unafeli mwanangu. Unafeli ile ile nakwambia, yani unafeli ile ile mwanangu.
Afu sikia. Mimi siogopi zoni, siogopi nini. Afu kama wewe ndavo ungeifanya wewe mwenyewe ile kazi. Lakini kwa nini umeniletea mimi? Kwa sababu wewe mchuchu. Umenielewa? Sasa sikia, utanipa cha kwangu. Umenielewa? Nitakuzingua ujue. Unatoa utoi sasa.
Tushamalizana.
Usemaje?
Oa, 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 unafeli unajua.
Oh, sikia.
Unafeli, unanikaba mwanangu katika zoni yangu hiyo, unafeli mwanangu. Unafeli ile ile nakwambia, yani unafeli ile ile mwanangu.
Kama na feli, kama na faulu, Huo kimpango mimi kama uni nimeufanya kabla mzee wako hajafikiria kumtongoza mama yako. Ushanielewa wewe? Sasa sikia. Nakupa siku mbili, yani leo na kesho. Ikija mwanangu mimi sielewi zoni, sielewi ngumi, nitakufanyia kitu kibaya. Mimi nakuchana. Tulifanya kazi kwa amani, nataka tumalizane kwa amani. Yaani mimi siwezi kudhulumiwa hata siku moja. Afu na mtu wenyewe ambaye yai.
Unanichukulia unyonge au sio? Unanichukulia unyonge mimi? Unanichukulia unyonge mimi?
Usiongee kama dada. Mtoto wa kike ndo anazungumza zungumza akiwepo kwenye vigodoro anasasambua kule. Sio unaongeongea tu.
Mimi mtoto wa kike. Nakwambiaje? Wewe unazingua kishenzi. Yaani katika zoni yangu afu unaita mimi mtoto wa kike. Yaani unafeli ile kinyama nyama mwanangu, afu katika group lako ni mtoto wa mwisho kishenzi. Yaani hamna mtoto wa mwisho katika group lako katika kama wewe.
Niambie.
Yaani hela mwanangu, jua vipi?
Baridi inakuwa.
Kama kawaida. Safi. Imekuwa poa sana na wewe ulipotokea. Iko hivi mwanangu, mimi nimekufuata. Kuna jamaa mimi kaniletea ushubwada. Umeelewa? Kwa nimeona bora mimi nije nikupe hizi taarifa. Kuna mwana mmoja alinipa mchongo mimi siku moja. Alafu wewe mtoto wa kiume. Kama mtoto wa kiume uko unalia, alafu mimi sijui tatizo. Hilo tatizo babu. Mimi kama msaada umeniita brother, bwana kuna 1 2 3 4 5, nisanue ili niweze kujua yani tunafanyeje, tunaanzia wapi.
Nishafeli. Mwanangu mimi nishafeli ujue. Mwanangu mimi nishafeli ujue, nishafeli.
Ndio. Umefeli kivipi? Niambie nini tatizo? Niambie tu. Tatizo ni nini?
Mtoto wa kike ananiita mimi mchicha mwiba. Mtoto wa kike.
Anakuita mchicha mwiba akimaanisha nini? Na kwa nini akuite mchicha mwiba?
Nasikia watu wakiongea. Lakini mimi siko hivyo.
Okay. Kwa hilo wewe unataka tufanyeje? Wewe niambie bwana, nataka tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi.
Nisikia. Mimi namba yangu 26 hainiruhusu. Ila wewe namba yako 28 inakuruhusu. Nataka uniletee mpaka geto. Nataka uniletee mpaka geto.
Hilo limeisha. Labda uzungumze lingine. Fuba silipo? Kama fuba lipo, jambo dogo, niambie ni nani.
Yule jamaa anauza mboga mboga, anajifanya muuni. Mdogo wake aitwa Pete.
Mwanangu unamwaga machozi, unalia. Afu nakuamini wewe kamanda. Sasa unalia kwa yule kipapatio.
Babu, sitaki kujua kwamba yule demu sijui anauka, sijui anapaa. Nachokihitaji mimi yule demu afike mpaka. Nachokihitaji mimi yule demu afike mpaka geto. Alafu nishakwambia kwamba mzigo wako mimi ninao.
Oya. Limeisha hilo mwanangu. Wewe subiria sinema inapoanza, au sio? Umeona bwana? Sasa hivi ananikazia, hataki kunipa changu. Yaani kabisa kabisa yani. Huo mchongo unaogopa mimi ndio hivyo hivyo. Babu, mimi si tarumbeta mzee. Mimi nakuchana kweli.
Wewe unamfahamu wewe mwamba?
Ndio.
Sasa sikiliza. Wewe naomba baki hapa hapa, sawa? Naomba nisubirie. Mwanangu naomba nipeleke kwa fahamia.
Sasa babu, mimi si nimeshakuja kukupa mchongo.
Wewe
Tatizo
umesema Hansi hausiki?
sawa.
Hausiki? Sana mimi nishanipa taarifa fresh. Mimi nataka nikamalizane naye mwenyewe.
Kwa hiyo mimi sihusiki lakini.
Baridi, wewe wenzetu mimi nifikishe bwana huko hapo mimi najua nafanya nini.
Mambo mambo. Poa. Kuna mvulana mmoja alikuwa anamuulizia jamaa fulani hivi anaitwa Roni.
Yule mimi simpati sasa hivi mimi mtoto wangu tu. Bwana matokeo yake.
Oh, sawa, asante.
Dada samani. Mambo poa. Kuna mvulana mmoja hivi namuulizia. Anaitwa Romi. Mweupe mweupe hivi kama Mwarabu fulani, anapenda sana kuvaa vipuli.
Shombe shombe hivi.
Eh.
Basi pita njia hii hapa. Ni chumba cha kwanza, cha pili, cha tatu. Ukiulizia tu.
Asante. Dada mambo. Samani. Nilikuwa namuulizia Romi, sijui anakaa chumba gani? Naomba nisaidie. Mtu yote kwanza sasa hivi akija kumuulizia Romi, naomba umwambie ameenda.
Sawa.
Kwani kuna nini?
Babu, mfuska ndo anachelewa hapa.
Asimuite aje au?
Hayupo sasa mwenyewe si unaona?
Usinitanie bwana, mwambie aje bwana tumalizane naye au sio?
Amuite basi wewe mwenyewe.
Ah, baridi, mbona safi? Wewe. Wewe Ashura. Wewe Ashura. Nikwambia kitu mwanangu. Huyu Ashura kashaondoka. Huyu kashashtukia chezo. Kajua kabisa kuna watu wanakuja wanafanyaje? Wanamfuata. Lakini mimi sio hivyo. Mimi nitaonyeshana naye. Mimi nakwambia ukweli mwanangu. Mimi mwenyewe kichefuchefu. Usinichukulie hivyo mwanangu.
Barida, mimi na wewe tushamalizana. Mimi nitakuja kumalizana naye pia baadaye.
Babu, sisi kwetu tumezaliwa wawili tu. Mimi pamoja na dada yangu. Kwa mimi yani kumchezea dada yangu ni sawa mimi mwenyewe nimechezea nyeti zangu. Lazima nitaonyeshana naye. Mimi nitazaa naye. Mimi mwanangu mimi mafia. Mimi nitazaa naye kweli. Mimi nitamuonyesha kweli. Yes, anajifanya yeye kama yeye downtown kitambo. Sisi wenyewe downtown kudada deki, hapo mimi nitamuonyesha mbwa huyu.
Barida, mimi mwenyewe nitakuja kwa wakati wangu kuja kuchukua cha kwangu hapa.
Feti. Kwani kuna nini? Mbona tunazunguka zunguka tu bila sababu zote zile za msingi?
Romi, nafahamu ukweli wote. Kweli ni kila kimuhimu.
Kwanza kabisa naenda kukuomba msamaha. Ila nilifanya vile kwa sababu
Sema shida yako iliyokuleta hapa.
Hivi Feti, fanya nini ili ujue kwamba mimi nakupenda? Eh? Na unatakiwa ujue kwamba neno hili nakupenda, mwanamke wa kwanza kumwambia. Hakuna mwanamke mwingine zaidi yako. Naomba unielewe.
Nisikilize nikwambie. Sikupendi na wala sikuhitaji. Na wala haupo akilini mwangu wala moyoni mwangu. Nilishakwambia sikutaki. Alafu labda tu nikwambie neno moja. Biashara yako ambayo alafu umechelewa jamvini. Kalamu imeshaliwa.
Lakini Feti,
Hey! Tena ukome kunisogelea wala kushika mwili wangu.
unatakiwa unisikilize kwa mimi.
Wewe koma kama ulivyokoma kwenye ziwa la mama yako. Naomba uondoke. Ondoka! Tena usithubutu tena kunisogelea. Pumbavu wewe. Nakupenda, nakuhitaji. Kampeni makonyizo na kuleta dunia kuja kunipenda mimi. Yo.
Samahani. Nilikuwa naulizia vipi kuhusu jibu langu.
Hivi mwanamume, nikwambie mara ngapi kwamba sikupenda wala sikuhitaji? Alafu mbona king'ang'anizi kiasi hiko? Na kingine tu labda nikwambie. Asiye kufahamu wewe hapa mtaani ni nani? Asiye kujua kwamba wewe ni hanisi mkubwa wewe ni nani? Alafu jisikize nikwambie. Hauendani na mimi, haulingani na mimi. Iweje ning'ang'anie? Sikupendi mchicha mwiba wewe.
Hiyo inadhihirisha wazi umefikia kiwango cha mwisho cha maneno. Mimi mchicha mwiba.
Wewe ni mchicha mwiba. Tena mpaka ulainishwe na mafuta, kitunguu pamoja na nyanya. Pumbavu wewe. Tena ukaendelea kunifuatilia, nitakufanya kitu ambacho utakuja kusahau katika maisha yako. Wewe hanisi nini wewe? Tena ukome kunisimamisha siku nyingine. Hans, sina muda mrefu sana kusimama hapa. Nakupa dakika 5 tu kama utaweza kuzitumia vizuri.
Hivi Feti, lini mimi na wewe tutakaa tutaelewana? Eh? Lini mimi na wewe tutakaa tutaongea vizuri? Kila siku tukikutana mimi na wewe ni kelele kelele, unanijibu vibaya. Eti Feti, kwa nini? Feti, nimeshakueleza Feti. Eh? Kila kitu unafahamu.
Kwa hiyo ulitakaje?
Ila mimi nafahamu. Ni yule jamaa yule Shombe Shombe anakuzuzua, anakuchanganya akili sana. Yaani usikio na uoni juu yake. Hivi Feti, unafahamu kuwa wewe na yule jamaa hamna tofauti kabisa? Yaani wewe na yeye mkifungiwa chumbani geto moja, hawezi kufanya chochote kile.
Atakubaki anakuangalia kama picha vile.
Sijakuelewa kauli yako.
Yaani namaanisha hivi, yule jamaa yule ni mchicha mwiba, hana lolote. Hana uwezo wowote yule jamaa.
Hans, kama ulijua yule ni mchicha mwiba, basi ulishawahi kumjaribu. Alafu koma kunisimamisha siku nyingine kunaongelea upumbavu wako kama huo. Narudia tena, koma. Niache!
Fatuma. Ufeti. Kumbe mimi nimetoka na wewe umetoka. Kwa hiyo hunionee huruma na hali ambayo uko. Sasa labda tu nikwambie kitu kimoja. Mimi nimetoka huko kwa huyo mpumbavu mwenzio. Imekuwa tu kama bahati kwake, nimemkosa. Lakini siku nitakayokuja kumtia mkononi mwangu, siku nitakapokuja kumtia mikononi mwangu, yani nahisi ataomba ardhi ipinduke chini juu juu chini. Sitoweza kumwacha hivi hivi mimi. Hawezi kuniletea mimi ujinga katika familia yangu. Hapana na leki. Nazungumza mimi nakusikiliza.
Kaka, ni kweli Romi alinibaka na kunipa ujauzito, lakini naomba msamehe. Romi ananipenda na mimi nampenda.
Naomba unisamehe kaka. Mchenge ndugu yako. Na hata kama ukimfanyia kitu kibaya, utakuwa umeniumiza tu mimi, kwa sababu na kiumbe chake tumboni kilihitaji kuwa na baba, kilihitaji kumuona baba yake.
Feti, mimi labda tu nikwambie kitu kimoja. Hakuna kitu ambacho mimi napenda kama furaha yako. Na miongoni mwa vitu ambavyo mimi nimejiwekea ni kuhakikisha wewe unapata furaha, unaishi kwa amani. Eh? Lakini upumbavu kama huu unaotokea mimi siwezi kuvumilia. Kama unaamini hilo ndio chaguo lako, basi mimi nitaachana na wewe. Nitakuacha ufanye vile ambavyo wewe unajisikia. Lakini sitokuacha tu hivi hivi. Kikubwa nitahitaji nikae naye nizungumze naye ili na mimi pia niweze kujiridhisha. Nikijiridhisha basi swala linaenda. Na nataka tu nikwambie kitu kimoja dada yangu. Siku zote wanawake huwa wanawaka, lakini wanaume huwa wanauma. Kwa akili kichwani mwako, kama unahisi ndio chaguo lako ni sahihi, it's okay.
Shemeji, mimi naomba unisamehe kwa yote ambayo yametokea. Najua yote sababu ni mimi, kwa kusudio langu kufanya vile, ila kutokana na matatizo tu ambayo yametokea. Kiukweli mdogo wako mimi nampenda sana, tena nampenda sana zaidi ya sana. Niko tayari kwa hali yoyote ile kufunga naye ndoa. Naomba idhini yako shemeji, naomba idhini yako.
Kikubwa ambacho mimi nataka kuzungumza kwamba nilishakaa na ndugu yangu hapa tukazungumza hayo na akaniambia vitu vyote hivi ambavyo unazungumza, lakini nilitaka kupata kauli kutoka kwako. Maadamu umezungumza mwenyewe, mimi sina hiana na hilo, kwa sababu mwisho wa siku huyu ndo mwenye haki ya kuweza kuchagua ni mwanaume gani ambaye anaweza akaishi naye, ni mwanaume gani ambaye anaweza akafanya naye maisha. Mimi sina budi zaidi ya kutoa tu baraka, lakini kutokana na hali halisi haya mambo yalivyotokea, hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kuvumilia katika haya. Yoyote yule angeweza kuyafanya kama mimi mambo ambayo nilikwenda kuyafanya. Na ndio maana nikamkamata yule bwana, nikamfungia mule ndani, nikampiga nikiamini yeye ndo amecheza hizi lafu, ametengeneza haya matukio yote aliyotengeneza. Lakini mara baada ya kuja kuniambia ukweli, hata mimi binafsi nikajisikia vibaya. Nilibidi niende nimwombe msamaha na kumruhusu akaendelee na maisha yake. Nashukuru kijana wa watu amenielewa pia. Kwa kikubwa basi nikaweza kumwachia ameenda kuendelea na maisha yake. Kwa kikubwa tu mimi niwaambie kwamba nimeridhia nyie kuweza kutengeneza familia, lakini pia nimeridhia haya mambo yaweze kutokea pia. Nyie ni vijana, vishawishi viko vingi, kikubwa ni kuheshimiana ninyi kwa ninyi, mpendane. Mpendane ninyi kwa ninyi. Mimi nadhani nimemaliza.
Kaka, mimi sina cha kuzungumza zaidi tu ya kusema na kushukuru sana. Naamini Robi ananipenda, nami pia nampenda. Imebaki tu furaha moyoni mwangu.
Nadhani hapo sasa mmefurahi wenyewe. Basi haina haja, kaa hapo, kaa hapo, kaa. Haina haja.
Jitahidini msikumbatiane mbele yangu. Bechi vipi? Sono na raha tu kumlalia lalia hapa. Hujatoa mahali baba.